Hilo jina.
Naomba kwanza vifaa vyote kabidhi, alafu na mimi nikubariki, sababu kazi yako unayoifanya mikono ya Mungu.
Amin.
Alafu na utakuja kufa, watu mnagombana mashamba, mnagombana nani viwanja, njia mnaziba, wanawake wanavaa vimini, mwanamke anatamani mmesali sana hizi.
Tena. Ehe. Wanawake. Ehe.
Walianzia hapo, walianzia kwenye mti huu. Mwanamke anavaa nini kwa ndani ya kanisa. Kwa nakwambia kidogo, subiri kwanza nifunge Biblia yangu
Funga Biblia yako tuombe.
hii, ndo nafunga. Na mimi ndo nakuombea wewe, kuniombea mimi. Upo hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya huruma, sawa?
Amina.
Hii dunia sio yetu, ya ulimwengu wa watu. Kuna
Hii dunia sio ulimwengu wa watu.
ngombe mtihani miwili, kuna mtu kuna mtihani hizi miwili tu, na ukishakupa hizo paka utalegea mwenyewe. Wakati kipindi Yesu anatembea na wanafunzi wake, alikuwa na wanafunzi 12. Sasa ikafika anatembea tembea tu hivi, njoo twende, wapata njaa. Yesu we, Yesu njaa. Naombeni mbebe mawe. Bebeni mawe.
Sawa.
Akabeba mawe. Huyu naye Petro alikuwa chizi huyu kama mimi.
Akachagua kadogo.
Kadogo kale. Fumbeni macho tuone. Mkate akageuka.
Kila mtu ale alichobeba.
Akakuta sasa, akakuta Petro ana mkate kidogo.
Hakushiba.
Ngoja kwanza usike. We, mzee tule. Mimi ndo mwenyewe. Kufika tajiri wewe unaona mimi. Akala akapelea. Wenzio wanakula wanasambua tu wameshiba. Wakatembea, wakatembea, wakatembea. Mfano wa Yesu ulikuwa mkubwa sana kwa sababu kwa wanatosha na Mungu na Mungu. Jamani hapa tulipo njaa. Bebeni nao akasema Pale nilipelea, aha.
Nikachagua likubwa.
Ni kubwa.
Nikachagua likubwa.
Akasema hivi, naomba kila mtu atupe jiwe kwenda mbele. Haya. Watu wakarusha majiwe wengine kaenda mbele. Huyu Petro alikajua kila mtu ataishi maisha kulingana na urefu wake.
Na urefu wa kamba yake.
Uzembe wa kejeli, nikwambie kitu kimoja. Hapo nishamaliza. Uzembe wa kejeli, nikwambie kitu kimoja. Kwanza moja, tunabaguana mkanisa.
Ndani ya kanisa.
Anayemuomba shetani ni nani?
Matendo ya shetani. Japo tunamuomba Mungu.
Kuna shetani duniani hapa?
Yupo.
Haipo.
Hayupo.
Uovu wa mtu ndio shetani wako. Kwa nini mbona Petro alishinda?
Chanzo cha maovu yote ni shetani. Kwa hiyo maovu yakiwepo
Hamna. Subiri kidogo nimsaidie kidogo tu.
ni shetani yupo.
Nataka nikusaidie kitu kimoja. Shetani alikuwa ni nani? Ona.
Alikuwa kiumbe wa Mungu aliyeumbwa mbinguni.
Alitaka nini? Ndipo aitwe shetani.
Alitaka kule mbinguni, alitaka cheo
Cha nini?
cha utawala.
Hivi baba yako wewe kama baba yako amekuzaa, unaweza kusema mimi baba mimi nakuzaa?
Ehe. Haiwezekani.
Kwa alishindwa kwa sababu alikuwa hana mamlaka. Hata siku hii wahubirieni sembuzi hawa ambao hawajitambui wala hawajui saa wala dakika.
Wakina nani hao?
Si hao hawa.
Wewe
Adamu na wewe huyu na Adamu wewe, ngoja kwanza bado sijafika wewe tulia kwanza. Hivi wewe Mungu alifanya hivi. Kwanza alitengeneza tu vitu kwanza kwa neno. Akatengeneza vitu vyote akamaliza. Akamuumba Adamu. Alipomaliza Adamu akasema subiri maliza kama namaliza hapo na mwisho.
sasa, mtumishi wa Mungu. Zungumza hiyo, maliza ili na sisi tupate nafasi sasa ya kuhubiri, maana na wewe umehubiri sana.
Tulie. Ukihubiri utakosa kwa sababu wewe utakuwa kama shetani. Tulia kwanza hapo ulipo.
Kumbe yupo. Mbona umesema hayupo?
Wewe umemuumba wewe, hebu kaa bustani hapa. Hii bustani leo wewe nini? Na Mungu sasa kuna mambo mengi. Sasa nataka kufanyane. Akawaza kichwani. Huyu Adamu akae peke yake. Kwa nini sichukue ubavu wake mtengeneze mtu kwa mfano wake? Hiyo Biblia nayo kichwani.
Huyu anaitwa nani?
Tulia wewe utapata marefu tu hapa. Utaota zijene nzima. Hata mama yangu utafika na maziwa ya ng'ombe utakunywa. Tulia. Hivi. Nitenge mwanamke kwa mfano. Alichukua kwa ubavu wake.
Adamu nikuletea huyo mwingine mtunze naye. Akamaliza. Nilichokifanya. Akaja nyoka. Nyoka mbaya nyoka.
Hafai.
Eva. Hivi hapa mnakaa mnafanya kazi gani? Adamu hayupo. Kazi gani mnafanya? Tunalinda hii bustani. Ila tunaambia kwamba ule mti pale tusile wa matunda.
Sasa mtumishi, umesikia?
Ngoja namaliza. Tusile ule.
Hapana, sasa ratiba ziko nyingi. Tukienda na ratiba hii tu hatutafika.
Sasa nakwambia hivi, nitafute mimi au nipe namba yako.
Ehe, hayo ndio maneno.
Hapo njoo nyumbani kwa mama yangu. Sasa nifuate kanisani.
Hayo ndio maneno. Tutakuja.
Huyu Samson ya Kiingereza.
Tuombe sasa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza usema ya Kiingereza.
Ulisema ya mwisho sasa.
Sema Kiswahili. Sio Kiswahili.
Kwani ya ni Kiingereza?
Ya.
Sasa Kiingereza tunasema yes.
Nataka niseme hivi, hebu wewe nikuombee unaniombea.
Hatusemi ya.
Sasa mimi mwenyewe mbishi kama dagaa.